Tumwimbie Bwana. Nawaletea habari njema ya utume wa uimbaji kutoka katika Jimbo Kuu Katoliki la Mbeya inayofanyika katika Parokia ya Roho Mtakatifu Ruanda. Tamasha la uimbaji linaloambatana na kongamano kubwa la kwaya kutoka parokia 49 za Jimbo Kuu Katoliki la Mbeya. Tamasha la tatu mwaka 2023, Kayetta Day.
Mwashamu Baba Askofu Mkuu, wapendwa mababa, mapadre, watawa, waimbaji wenzangu, tumsifu Yesu Kristo. Walio mbele yenu ni kwaya kutoka parokia ya Moyo Mtakatifu wa Yesu kutoka Irambo. Wako mbele yenu kuweza kuimba nyimbo tatu mfululizo. Tutaanza na wimbo wa Jumuiya Ndogo Ndogo, utunzi wake Calistus Chaungwa. Tutafuatia na wimbo wa Haleluya Kuu, utunzi wa George Frederick Handel, na tutamalizia na wimbo wa Utukufu kutoka Misa ya Yakobo namba 2, ambao utunzi wake ni wa marehemu padre mpendwa wetu Baba Kayetta. Karibuni sana.
Kuelewa chanzo chake. Tusome Matendo ya Mitume sura ya 4 aya ya 32 kwamba
Jumuiya yote ya waumini ilikuwa na roho moja na roho moja. Hakuna hata mtu yeyote aliyekuwa na kitu chochote akakiweka kuwa mali yake binafsi, ila waligawana vyote walivyokuwa navyo. Hili ndilo neno la Mungu.
Tumshukuru Mungu wetu, tumshukuru Mungu wetu.
Ili waamini wote washirikiane ili watatue shida zao, pia yawapasa kusali pamoja. Umuhimu wa jumuiya kusaidiana kwa upendo siku zote, katika raha pia katika taabu na katika
Swali la kwanza namba 158.
Namba 158. Sema sasa kuna giza. Namba 158 sema watoto. Narudia sana. Sema lingine, ngoja kukupa lingine hapo.
Yaani huu mwaka asije akasema mmepata 100. Ngoja asogeze nani hapa. Hapo baba vipi?
Haya.
Unaona
Pata bahati haya. Watoto mapacha wa Isaka ndani ya tumbo la Rebeka walikuwa wanaitwa nani? Moja,
Walikuwa wanaitwa Yakobo na Esau.
20. Swali linalofuata
Swali namba 148.
namba 148. Swali linasema Abrahamu na Sara walipata ahadi ya kumzaa Isaka wakiwa na umri gani? Abrahamu akiwa na umri gani na Sara alikuwa na umri gani?
Sara alikuwa na umri wa miaka 90 na Abrahamu alikuwa na umri wa miaka 99.
20. Swali linalofuata,
Swali namba 129.
swali namba 129 linasema licha ya barua za Mtume Paulo kuna nyaraka nyingine zilizoandikwa na mitume, zitaje.
Samahani, rudia mara moja.
Licha ya nyaraka zilizoandikwa na Mtume Paulo kuna nyaraka nyingine zilizoandikwa na mitume wale miongoni mwa mitume 12, zipo nyingine, zitaje.
Waraka wa Mtume Petro kwa watu wote, wa kwanza na wa pili. Pia waraka wa kwanza, wa pili na wa tatu wa Mtume Yohane kwa watu wote,
Safi kabisa, malizia mwanangu sasa.
na waraka wa Mtume Yakobo.
Ndiyo. 1, 2,
Pia waraka wa
3.
waraka wa madodoso nashindwa kumalizia pale.
Ni waraka wa Mtume Yuda. Hongera sana. 16. 16. Swali linalofuata,
Swali namba 124.
swali namba 124 inasema Kaini ni mzaliwa wa kwanza wa Adamu na Eva. Alioa mtoto wa nani?
Okay, anakuja Simoni wa Kirene.
Rudia.
Kaini ni mtoto mzaliwa wa kwanza wa Adamu na Eva. Yeye alimuoa mtoto wa nani?
Alioa ndugu zake, yani dada zake, kwa maana wakati ule hakukuwa na uzao mwingine zaidi ya wao.
20. Safi kabisa.
20, usiongee sana baba, utatupa pressure.
Swali linalofuata,
Swali namba 123.
swali namba 123 linasema, je, ni kweli kwamba siku ya Pentekoste kila mwaka ndio siku ya kupokea Roho Mtakatifu?
Hapana,
Kwa nini?
kwa sababu Roho Mtakatifu tunampokea wakati wowote.
20. Hongera.
Huyu dada ni mkarismatiki, sauti hiyo sio ya kawaida hiyo. Tusidanganyane hapa.
Swali namba 59.
Nani ni mhudumu wa sakramenti ya kipaimara?
Ni Mwashamu Askofu.
Naomba umalizie. Asante. 10.
Wewe jibu nalo hapo, nasema baba Nyaisongo umemaliza hapo. Mpaka uanze kunani hapo.
Mhudumu wa sakramenti ya kipaimara ni askofu kwa rasmi, lakini anaweza kumtuma na kumteua padre yeyote, hata mimi.
Swali namba 39.
Hili limejirudia, lakini faida itakuwa kwako. Je, Wakristo wa Katoliki wanashutumiwa kwamba hawasomi Biblia, lakini katika misa takatifu Biblia inanukuliwa mara ngapi na ni katika sehemu gani?
Ya, anakuja padri mtarajiwa.
Biblia inanukuliwa katika sehemu kuu nne, yaani somo la kwanza, somo la pili, wimbo wa katikati na Injili.
Asante, umekosa moja.
Ya, bado anajifunza funza baba.
Shangilio. Max 10 na kutolea 4 tu.
Yeah.
Swali namba 99.
Namba 99. Ni wakati gani katika misa takatifu mkate na divai vinageuka kuwa mwili na damu yake Kristo?
Ni wakati wa mageuzi.
Wakati gani?
Ni wakati wa mageuzo.
Asante, hongera.
Swali namba 25.
Taja aina za ubatizo.
Kuna aina kuu tatu za ubatizo: ubatizo wa maji na Roho Mtakatifu, ubatizo wa tamaa na ubatizo wa damu.
Hongera.
Swali namba 73.
Tofauti taja samani, taja tofauti iliyopo kati ya katekisimu na katekesi.
Katekisimu ni kitabu chenye muhtasari wa mafundisho ya Kanisa Katoliki. Katekesi ni mbinu na taratibu zinazotumiwa na Kanisa Katoliki katika kumwingiza Mkristo katika imani ya Kikristo na kukuza imani yake.
Baba toa majibu make. Toa majibu.
Hongera.
I say.
Pata wala hamjapata 100.
Ndo kufuga mapadri watarajiwa ndo changamoto. Na sister yuko nyuma anasali rozari. Makofi kwa hilo tafadhali. Sasa sisi tunakuja tumejaza kina watakatifu kupepesuka nyuma, lazima tupepele. Kwa hiyo tusikilize basi matokeo.
Irambo, Biblia 96.
96.
Irambo Katekesi, mzazi wa Katekisimu 86.
Yaani kwa sababu Baba Kayetta amezikwa huko naye anawaombea. Kwa hiyo